Makonda awaombe radhi Watanzania kwa kuidhalilisha serikali na viongozi wake, kwa sababu hana mamlaka hayo. Atoke awaombe radhi Watanzania, hakuwa na hayo mamlaka ya kutoa maagizo yoyote yale kwa kiongozi yeyote yule wa serikali kwa nafasi yake yeye kama katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Umemwona juzi amemuita Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, aje kwa kukimbia, na mkuu wa mkoa naye akakimbia kweli akaenda. Yaani tuna viongozi ambao hata hawajui mamlaka yao. Mkuu wa mkoa kwa mujibu wa katiba na sheria ni kiongozi, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, angeweza kuamuru tu Makonda aende ndani, angeenda. Yaani polisi wanamtii mkuu wa mkoa kuliko katibu wa neki. Lakini mkuu wa mkoa anapigishwa mchaka mchaka na katibu wa neki, na yeye anapiga mchaka mchaka. Sasa lazima tufike mahala sisi kama wanasheria tuisaidie hii nchi kwa kutoa elimu kwa jamii pale ambako tunaona viongozi wa serikali hawajui wajibu wao, hapa kuilinda katiba, kuheshimu sheria za nchi, lakini wakifika pale wao wanajiendea tu kama gari bovu lisilokuwa na mwelekeo. Kwa hiyo umeniuliza tunamalizaje kwenye hoja hii ya Makonda, ni kwamba Makonda atoke aombe radhi yeye, na kama asipoomba radhi yeye, kiongozi wa serikali ambaye ni rais na bahati mbaya tena ni mwenyekiti wa chama hicho hicho, aombe radhi kwa niaba ya Makonda, kwa Makonda kuidhalilisha serikali. Na Makonda kama anadhani yeye ana mamlaka ya kikatiba na kisheria kwenye nchi kufanya haya anayoyafanya, kutoa matamko anayoyatoa, atoke hadharani atuambie hayo mamlaka ameyapata chini ya katiba gani, chini ya sheria gani, na sio hisia zake. Na la mwisho kwenye hoja hii, mawaziri wakuu wa mikoa na watendaji wengine wa serikali wakitii maelekezo ya Makonda ambayo hayatokani na katiba na sheria, tutawashangaa sana. Sisi wajibu wetu tutakuwa ni kuwashangaa tu kwamba kama tunaweza tukawa na serikali iliyochaguliwa na wananchi kihalali kabisa, inajua majukumu yake kwa mujibu wa katiba, inahangaika kutekeleza maelekezo ya mtu mmoja ambaye hata kwenye katiba hatambuliki.